Ni wana Yanga, yani leo kwa kweli nimekwazika, yani Chasambi katufanya turudi kileleni, tukategemea ni game ya leo tunashinda. Mama we, yani Yanga wameenda wameharibu kila kitu. Tatizo letu Yanga sisi tunalewa masifa, yani ilikuwa haina maana kuchukua mabango kwenda kubandika mitaani ili iweje jamani, wakati unajua kabisa mpinzani wetu macho kwa pointi hiyo moja. Inatakiwa tukaze, tumzidi kumpita mpinzani wetu. Mwisho wa siku tunamsubiria yeye kesho, lazima atafanyaje? Atatoboa. Umeelewa eh? Kwa hiyo jamani, wana Yanga tumefeli kwa namna moja au nyingine. Jamani, kocha unamtoa Chama unamuingiza Ziki. Aziz Ki sasa hivi ana mambo mengi, anatarajia kwenda kuoa. Mnamchezesha vipi? Mngemwacha kwanza mpaka ndoa yake iishe, alafu zeni ndo atarudi kwenye game. Kwanza sasa hivi hawazi tena mpira, anawaza tu mambo ya burudani na mpenzi wako huyo Hamisa. Kwa jamani, kocha muwe mnaangalia anayefanya vizuri ndio muanzishe kwenye game, ila tupate matokeo. Mwisho wa siku hapa hata ubingwa wenyewe tutakosa eh. Kitumbua sasa kama kimeingia mchanga. Yaani kama mimi ni wameniuzi, mimi nimembetia Yanga, yani ashindi hata kwa goli moja tu, lakini napo kashindwa kutafuta hilo goli moja na kulipata. Jamani kweli, yani sometimes wana Yanga vitu vidogo tu mnavipa vipaumbele. Kudraw kwa Simba nyinyi tayari kwenu imekuwa matangazo, mnapita mabandika mabango. Yani mamfanyi vizuri mpaka mashabiki watoe kero zao, watoe makasiriko, ndio utaona kidogo timu hapa sasa hivi inakupa matokeo. Yaani kama mimi nambetia Yanga na imani na timu yangu kabisa, hapa leo inanipa matokeo, lakini mwisho wa siku hainipi matokeo, inanipa uchungu. Nimeweka hela yangu, nategemea leo timu yangu inipe matokeo. Oh my God, mwisho wa siku inanipa machungu na stress. Jamani kweli wana Yanga, jamani ligi, yani huku tunapoendea ndio inatakiwa ligi wana Yanga wavune point. Siku tarehe 8 tunapokutana na mnyama ndo tujue pale nani atakaa kileleni, nani atashuka chini. Ndio maana yetu, yani timu zote zishinde, na maana hata Ahmed Ally alishasema anatuombea sisi Yanga tushinde game zote, tukutane tarehe 8. Nani mbabe wa Jangwa, nani mbabe wa Kariakoo? Na sisi hizi zote tubidi tushinde. Sasa angalia kesho mnyama atachotufanya. Na maana kesho anafanyaje? Anashinda tu. Iwe mvua, iwe jua. Yaani mnyama atashinda. Na sisi ndo tunampa mwanya si nani mtani wetu mnyama ashinde. Leo tungeshinda tungemwacha kwa bado pointi moja. Pointi moja tunaomwacha mnyama ni kubwa. Sasa hebu fikiria hapo mnyama ata nini? Ata draw kesho, hawezi kudraw. Yaani mechi piga au lazima ashinde. Yaani labda tumuombe atakapokutana na Azam. Azam Mashujaa, labda tuombe aidha wa draw au mmoja afungwe. Yaani ndio chupuchupu yetu, vinginevyo labda tukutane hiyo tarehe 8. Tukutane hiyo tarehe 8 tumpokonye alama 3. Ataweza?